Nikimtumia pesa za kufanya projects na ziko kweli, hata kuonyeshe, unaona this proof, asiseme nadanganya. Can you so see hizi zote ni transaction. This ina amount to 10 million. Sijaongea na mtoto, sijaambiwa mahali yuko. The last time nilipigia mahali shosho ya mtoto yuko, ambayo ni mama yake,
Mama ya msichana.
Mama ya msichana aliniambia mtoto alionekana hapo one week ago.
Hebu kwanza umuite atuonyeshe mtoto.
Mnataka mtoto, mnataka pesa zenu. So ndugu yangu umtaki tena wewe.
Ah, mambo mahali imefikia brother, ni uchungu, ni uchungu.
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this channel manze. Tuko maeneo ambapo kunaitwa Liquid Empire. Liquid Empire unaipata wapi? Ukiwa maeneo ya Kahawa West ama ukitokea Thika Road, unachukua barabara ya kuingia Kahawa West opposite KU Referral ama KU Hospital. Hiyo ndo maeneo tuko na hii place iko na chakula tamu sana. Unaweza kula chakula kamunyweso kako, kila kitu. Ukitaka kitu tembelea place inajiita Liquid Empire. This is the place. Location iko fiti na kila kitu iko sawa. Tuko maeneo hapa na mnaniona kando yangu niko na mwana dada hapa na niko na jamaa hapa. Usijiulize hawa ni akina nani, kulingana venye wamekuja hapa. First thing I will do, I will give them a humble time, labda wajiintroduce wao ni akina nani, kutoka wapi na tuko maeneo ni ya wapi. Asante madam, karibu. Niambie unaitwa nani?
Naitwa Claire.
Claire. Tukuite nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Joshua.
Joshua. So tuko na Claire na tuko na Joshua. Na sijua director, tuko kwa jua sisi wote ama mambo iko namna gani, matuta tupanga huko. Claire, thank you kwa kuleta mtu hapa.
Yes.
Na asante. Mungu azidi kukubariki. It's like now you are becoming my client.
Yes.
Nitaanza na wewe. Umenijua kwa muda upi saizi?
Nimekufollow pale YouTube. Nimekujua almost one year na niliona huwa unasaidia watu. Sasa brother yangu ako na kashida fulani. Sasa nimeona nimlete hapa tuone kama utaweza kumsaidia.
Haina shida. Mr.
Yes.
Joshua, how are you?
Yeah. I'm fine.
Nasikia uko low kabisa mpaka Sister Konda amekuleta.
Hey, napitia bwana.
Unapitia.
Napitia sana.
So sijui nani atanielezea nimsikize, sijui ni wewe ama ni yeye.
Naweza anzia kidogo alafu ata nini?
Yeah, anzia, hebu nielezee tu.
Atakuelezea. Sasa iko hivi. Huu brother yangu Joshua alikuwa na wife. Wife akajifungua kasichana, wakakaa miaka 3. After 3 years wife akapass. Venye wife alipass, akaingia kwa uhusiano na msichana mwingine na wakaoana.
Wakaona huyo msichana.
Yes. Na venye walioana almost mtoto alikuwa na 6 years. Sasa mtoto ako 6 years.
So sasa mtoto ako na 6 years.
Yes. Sasa wakaoana na wakaanza kukaa. Kwa bahati mzuri Joshua akapata kazi. Akapata kazi ya out of Kenya na huko kazi ya marori. Sasa si akaenda. Si ameachia huyu mwenye ameoa mtoto. Sasa amekuwa akimsaidia, amekuwa akimjengea manyumba, amemwekea kazi. Alafu Yes, brother yangu.
So you are brother.
Alafu kitu iko worse ni ati hao wakina wasichana wako wamejiweza. Huyu brother yangu akachukua step, akawabaia shamba, akawajengea.
This one.
Yes, akajengea wazazi wakina msichana. Eh? Akaekea huyu msichana kazi. Kazi mingi si moja. Amekuwa akispend pesa zake zote, hata atumii wazazi wake. Pesa yake yote anatumia huyu msichana wake, huyu bibi yake anaita Sueva bibi. Sasa venye amekuja akanililia shida yake, ndio nimemwambia nitamleta kwako juu nimekuwa nikikuona, at least umsaidie juu imekuwa wasi, juu huyu dem akiambiwa anaongea vibaya, hataki kuambilika, yani ni kichwa ngumu, hataki kuambiwa kitu, na unaona pesa yote imeenda kwake.
Anaongea vibaya.
Joshua huyu amekuja hana kitu.
Joshua.
Sasa niaelezee story yake.
How is it bro? Kukoaje?
Sasa ni hivyo amekuambia. Nimetumia pesa mingi sana.
Wewe mwenyewe kulianza aje kando na yeye, wewe mwenyewe kuko aje?
Sasa vile kulianza. Sasa msichana nilipatana na yeye wakati mtoto bibi yangu alikuwa amezaa, akapata complications.
Katika kupata hiyo complications akakuja akafariki.
Akafariki.
Alafu sasa ndio nikachukua huyo msichana ambaye anaitwa Scholar. Kamweka kwa nyumba. Alafu nikapata hiyo kazi ya kwenda majuu. Mimi moja nikaenda majuu. Sasa nimekuwa nikiwatumia pesa, nikajengea mama yake vile amekwambia. Na sasa up to now nimetumia karibu 10 million.
10 million.
10 million. So nimetumia kama hiyo pesa kama hiyo 10 million na hakuna kitu tunaona sahi. The only pesa yenye ilitumika akatumia labda kwa kujengea mama yao, hiyo ndio alifanya.
Hiyo ndio umeona ilifanya kitu.
Hiyo ndio nimeona.
Kwao tu ndio kumejengwa.
Kwao tu.
Lakini zile vitu zenye wewe ulifanya hazijaonekana.
Zote hakuna kitu.
Umekuwa majuu ya wapi?
Nimekuwa Amerika, Tennessee.
Umekuwa Amerika. Umekuwa Amerika?
Tennessee.
Tennessee America.
Yeah.
Huko ndo umekuwa.
Yeah.
So bro, ningependa kuuliza tu na si kwa ubaya. Ni nini umefanya na huyu mwanamke? Vitu zenye umefanya na yeye zenye zina unaona ulikuwa unazifanya.
Mi kwanza nilikuwa nikimtumia pesa za kufanya projects na ziko kweli, hata kuonyeshe, unaona this proof, asiseme nadanganya. Can you see? Hizi zote ni transaction. This ina amount to 10 million.
Hizi ndio umekuwa ukimtumia.
Zote hizi.
Na nimeona by the Scholastic. Scholastic received 400,000. Hapo ukamtumia 500,000, 100,000, 200,000.
Mingi sana.
Hizo ndio pesa umekuwa ukitumia Scholar.
Zote hizi ni statement.
Total is 10 million na maupuzi juu.
Yes, 10 million, yeah, 900 something.
Almost 11 million.
Yes.
So bro, kukakuwaje?
Sasa mimi nikitaka kuja huku, wakati time ilifika nataka kuja, ananipeleka hivi, ananipeleka hivi.
Hakutaka urudi Kenya.
Ni kama hakutaka nirudi. Na mtoto pia siwezi mpata kwa simu. Akisema ako naye mtoto, nikimpigia siwezi mpata kwa simu.
So uliamua kumwachia mtoto?
Mtoto nilimwachia huko.
Mbona hukutaka labda kuachia sister yako mtoto?
Maana siku
Mbona hukutaka kukaa na mtoto wa brother yako?
Juu sikuwa Kenya pia mimi.
Wewe ukuwa Kenya. So na wazazi, labda wazazi.
Wazazi pia ingekuwa challenge kidogo.
Hawakuwa wanajiweza. So you trusted your wife.
Ingekuwa challenge kidogo. Yes, pia unaona pia umri wao umeenda sana.
So before uende mlikuwa mmekaa naye muda upi? Huyu wife wako Scholar.
Nilikuwa nimekaa naye kama 3 years, 3 years.
After tu mama alikufa, ukamchukua.
Nikamchukua.
So akakuwa akikulelea mtoto.
Yeah. Na tena nilikuwa namtumia pia school fees.
Aweze kulipia mtoto school fees.
Hawezi kulipia mtoto school fees na sijaona hata receipt ya
Yoyote. Na so far mtoto ako?
Mtoto hatujui juu hataki tuone mtoto.
Hamjui penye mtoto ako?
Hataki.
Hamjui na mtoto si eti yeye ni alizaa.
Na, in fact hata ukimpigia hawezi kuambia mahali mtoto wako.
Na saa hizi huyo mke wako ako wapi?
Mimi mwenyewe nimempigia, anakujanga, akikuja kwa nyumba anaweza kaa hata siku 2.
Atoke.
Atoke.
Anakuambia anaenda wapi?
Ananiambia anaenda kazi.
Kazi gani?
Mimi nashindwa ni kazi gani mtu anaenda siku 2.
Alifunguliwa kazi gani?
Amefunguliwa boutique, amefunguliwa wine spirit, ameandika wasichana huko.
So ameweka kazi.
Ameweka kazi.
Bro, ukiongea naye kama bibi yako, anakuambia aje? So we mwenyewe umemuuliza kuhusu hizi vitu? Ulimtumia pesa anunue, umemuuliza kuhusu hizo vitu?
Hizi vitu Hizi vitu nakwambia tukiongea hataki kuongelea.
Hataki.
Hataki. Na anakuwa mkali sana.
Alafu kitu ingine anatekia bradhangu advantage. Juu bradhangu ni mpole. Si unaona venye anaongea? Ni mpole, hajui kujitetea. Hajui kujitetea.
So anatake advantage.
Anatake advantage. Juu ni mpole. Si unaona venye ni mpole?
So in short mlikuwa mnataka aje?
Tulikuwa tunataka venye tutasaidiwa. Venye tutasaidiwa hizi vitu zake zirudi.
Na mmejaribu kukaa na yeye kama brother ya huyu, sister ya huyu? Mmejaribu kukaa na yeye, labda muite huyu mwanamke muweze kuongeleshana kama watu wa familia.
Hataki kusikia. Sasa mimi ile siku naenda simpati.
Hayupo.
Nikimpigia simu ananiambia usinipigie niko busy.
Simu hata ashikangi.
Simu hashikangi.
So bro, umetoka US lini?
Sasa niko na kama one week.
One week. Hujaongea na mtoto?
Sijaongea na mtoto. Sijaambiwa mahali yuko. The last time nilipigia mahali shosho ya mtoto yuko, ambayo ni mama yake,
Mama ya msichana.
Mama ya msichana. Aliniambia mtoto alionekana hapo one week ago,
Akatolewa na hayuko nyumbani kwenu.
akatolewa. Na hiyo time mtoto anafaa kuwa shule.
Hayuko.
Na hatujui yuko wapi.
Hatujui kama aliuza mtoto ama alimpeleka children's home, hatujui. Eh? Sisi kwanza tunataka mtoto, kwanza mtoto.
Wewe unalilia mtoto sana, na wewe unalilia mtoto na pesa zako. So aswa wewe unataka aje? Tuwe na kila mtu specific. Wewe unataka aje?
Tunataka tumuite, tutakupea namba yake, umpigie, tumuite, tujaribu kuongea, ndio kwanza tujue mtoto wako wapi, na pili atuonyeshe hizo mabiashara na atuonyeshe vitu zenye amefanya. Wacha hii venye amejengea mzazi wake, zingine atuonyeshe amefanya nini na hizo pesa.
Zenye amefungua hamjaziona.
Atuonyeshe hizo pesa ametumia na nini.
So kwa hii familia ni nani mwingine ana involve? Kwao unajuana na nani na nani?
Mimi najua tu anti yake ndio najua.
Anti yake. Mnaongeanga na anti yake?
Anti yake nilikuwa naongea na yeye, lakini lately hatuongei.
So haya muongei.
Hatuongei.
Mlikosana?
Tulikosana wakati nianza kumuuliza huu rafiki yako anapeleka pesa wapi?
Huyu mtoto wake sasa mtoto.
Ehe. Yeye ananiambia siulizi bibi yako.
Anakuambia uulize bibi yake. So anti amekuruka.
Na ameruka.
Hey, Claire. Hii kesi yenu ni ngumu.
Ngumu.
Hii kesi yenu ni ngumu.
Ngumu.
So what you want, mnataka tuite huyo scholar akuje hapa.
Yes.
Muongee na yeye.
Yes.
Sababu hataki muongeleshane. Ukimpigia simu ashiki.
Ashiki. Mi simu zako alishika once. Akaniambia nisimpigie ako busy. Nikimpigia ashikagi.
Lakini mmewahi gombana na yeye?
Hapana. Alinipigia nikamwambia mimi ni sister ya Joshua, nataka tuongee. Ndo akaniambia nisimpigie na akataka simu. Juu anajua chenye amefanya.
Let's do this. Unajua chenye amefanya. Bro, jamaa ako chini.
Sana.
Bro, usilie.
Huyu ni mpole.
Naona machozi na kutoka, usilie bro.
Usilie. Huyu ni mpole sana.
So wewe ndo unampea back.
Ndio maana nimemleta.
Mmezaliwa wangapi kwenu?
Wawili tu.
Wewe na huyu. Nani mkubwa?
Ni yeye.
Wewe ndo mkubwa bro. Bro, don't cry. Pesa hii tunaona hivi. Tutajaribu, tuta make sure utapata vitu zako.
Utasaidiwa, wewe usijali.
Skola ni kabila gani?
Ni Mkikuyu.
Mkikuyu.
Wakikuyu na pesa.
Na wewe ni?
Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. So nyinyi wote ni Wakikuyu.
Eh.
Skola. So ukimpigia ashiki.
Ashiki simu.
Hizi miss call ngapi brother? Hizi ngapi?
Almost 50. Jamaa ime 50. Amemcall mara 50. Lakini mnaishi nyumba moja?
Sasa Yeye ni kama alitoka.
Ama alitoka? Sasa hujapata time ya kumuuliza vitu zako ziko wapi?
Si hataki hiyo swali. Na hiyo ndio kwa maana anatoroka kwa nyumba.
Tutafanya hivi. Nisaidie namba yake. Nisaidie namba yake. Nisaidie namba yake.
Hebu mpatie namba.
Nisaidie namba.
Patie namba.
Hata hamjui mtoto ako wapi. Wewe mara ya mwisho uliona huyo mtoto lini?
Hatujui. Kitambo sana. Penye nilitoka kwenye nilikuwa Saudi Arabia. Nikatoka nikakuja, nikampigia nikamwambia nataka kuona mtoto nimpeleke out. Akaniambia mtoto ako shule.
Hata hamjui mtoto ako wapi.
Hatujui.
Niandikie namba hapo.
Hatujui. Hatujui. Hebu kwanza umuite atuonyeshe mtoto.
Mnataka mtoto, mnataka pesa zenu. So ndugu yangu umtaki tena wewe.
Mambo mali imefikia brother. Ni uchungu, ni uchungu. Isipoingia uchukue ya Airtel.
Ngoja nijaribu tu kumcall mwenyewe.
Sawa.
Nisaidie namba. Lakini wewe ukitoka US mlipatana.
Wakati tulijaribu kumuulizia ndo alitoka kwa nyumba akaenda.
Wakati nilianza kuuliza mambo ya mtoto yuko wapi, title ziko wapi, maana 9 million all the way.
Ukataka kuona project sasa.
Ni nini imefanya?
So ndo akatoka.
Na akatoka.
Sasa tuseme unamdai 9 million.
Yes.
A minus from hiyo milioni 1, hizo milioni 2 zenye alijenga kwao, ulimnunulia plot.
Hizo alifanya.
So nini kilichofanya labda uwajengee plot huko kwao?
Sasa unajua wamekuwa na shida sana. Wamekuwa na shida.
Mamake amekuwa na shida aje?
Unajua mahali wamejenga ni hapo mvua huwa inaharibu. Sasa niliamua Okay.
Kidogo ameshika. Hello.
Hello,
Jambo.
Ni nani?
Mi naitwa Humphrey, nilikuwa sijui kama naongea na Madam Scholar.
Ongea.
Okay, nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo. Mi naitwa Humphrey na kuna mahali niko. Sijui kama tungepatana ndo tuongee vizuri juu ni kitu very urgent. Kama ningependa kuona ningefurahia sana.
Unajua mmepika masaa gani? Ni masaa ya lunch, niko mahali nakula lunch, nikimaliza nitakupigia.
Madam, situongee tu hata kama hiyo lunch naweza lipa ni sawa tu.
Ulipe kwani umeona mi ni maskini? Unalilipia kama nani?
Yaani nataka tu kubuy.
Hata una kwani we ni nani unaniongelesha hivyo?
Nilikuwa nataka tu kubuy time ili tuongeleshane kidogo.
Umejieleza kitu ya kwanza. Umesema we ni nani mwenye uwezi goja?
Nimesema naitwa Humphrey na kuna mahali niko ni place iko public still inaweza kuwa si eti ninakuitia kitu mbaya, ni ile tu kama unaweza kuja tuongeleshane kidogo tu, sina ubaya.
Unaweza gojea dakika kama 10 ama 20.
Sina shida kama nitangojea, sina shida.
Sawa, lakini usiende ukiongelesha watu hivyo kwa simu na uwajui.
Okay, kama nimekosea nitasema pole. Pole.
Eh.
Na venye anaongea?
Umesikia?
Nimesikia venye anaongea. Ni mtu anakaa anaongea na madharau sana.
Na ndio maana anamtakia advantage.
So, bro, kuna vitu zingine Kuna vitu zingine labda umembuyia kama sijui labda gari, vitu, nyumba, nini.
Nyingi sana. Nyingi sana.
Umembuyia nini gari?
Gari ako nayo.
Umembuyia gari?
Na si ya loan.
Si ya loan, cash.
Nunua cash. Nunua cash.
Nyumba si ya kurent.
Nyumba si ya kurent, ni ya kujengwa.
Ya kujengwa.
This is very tough. This is very tough.
Very tough.
So anti yake ataki story zako.
Hata tuongei sasa tena, maana tusaidiane.
So what we can do, kucha kidogo, kucha kidogo, kucha tu kidogo, kucha tu kidogo. Kuna client mwingine akapo ongea na yeye. Sasa hivyo ndio iko. Wacha tuone kama atakuja, ndo tuone itakuwaje bro. Sawa?
Sawa.
Take it easy bro, usilie.
Ah,
Naona bro machozi na kutoka. Pigia huyo client umwambie tu aningoje pale kwa geti ama akuje, ni client wangu.
nitajikaza.
Ama akuje nikitoka kwa mwambie tu akuje, nitatoka kwa kamera niongee na yeye. Sasa okay, haina shida, tutasonga. So bro, mimi sina ubaya. Mimi naitwa Kito. And this is what I normally do.
Okay.
Na niko sure sitawa disappoint.
Sawa.
So umesema umeniwatch kwa muda mrefu. Sitawa disappoint. I will make sure kila kitu iko sawa na pia mimi nimewasaidia. Amesema nimpee muda wa dakika 10. Mwambie tu akuje. Amesema nimpee muda wa dakika 10. Hizo dakika 10 zikiisha, alafu naweza mpitia behind the camera tuone kama tunaweza mconvince. Nita make sure.
Sawa.
Nita make sure nimemconvince amefika. Na for the first video sitaki nikuwe hapo. Mumuongeleshe kifamilia. Mimi nda record but mumuongeleshe kifamilia. Mimi sitakuwa, mtakuwa tu wewe na wewe na yeye. Mumuongeleshe. Ukiona amekataa ndo nitajitokeza mahali nitakuwa nimekaa. Sawa.
Aya.
Labda kuna kitu kuongea kwa kamera, any message kwa Scholar na family na kenye umefanya labda?
Mi ningetaka kuambia Scholar venye alifanyia bradhangu si vizuri. Si vizuri juu huko maybe alikuwa anapitia magumu ndo afike penye amefika ndo apate hiyo pesa amekuwa akitumia Scholar. So Scholar, be careful. Unaweza tumia pesa ya mtu mwingine mbaya ufanyiwe mabaya.
It's okay.
Yeah.
Ndugu yangu, kuna message kwa Scholar pale na the family?
Mahali yako, ujue kitu umefanya si kitu ya maana, umefanya kitu kibaya sana na lazima tujue vile tutadili na wewe.
Sawa. My people, it's another case, another time.
Let's handle it as we normally do. Mi nimesema asante kwa wale watu walikuwa na sisi at this time. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tuone kama Madam Scholar atafika, na akifika tuone kama Mr. nani?
Joshua.
Joshua. Kama Mr. Joshua na sister yake Kilea wataweza kupata kenye inafaa wapate. Mimi sina lingine, nimesema thank you, and if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi. Tupatane next time. Bye bye.